Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Haya haya, harusi tunayo hatimaye, finally mwanamama Zari the Boss Lady ameamua kufunga ndoa rasmi na mpenzi wake wa muda mrefu sana Shakib, na mambo ndo kama hivi yanavyoonekana. Ana furaha mwenyewe, anavalishwa pete na sasa anaitwa Mrs. Shakib for good. Zari alitamani sana ndoa kwa muda mrefu, kuna muda mpaka alijivalisha pete lakini haikuwa out. Mange nimeona ameweza kutia neno kwenye hiki ambacho kimetokea. Amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare akisema, nyie Bitu Kinao kaamua kuoa leo. So now ana watoto sita. Hongera sana mzee mwenzangu, angalau this time hujajioa mwenyewe ila umeoa. Ila jamani, how do you go for Diamond Platnumz to houseboy wa Diamond Platnumz? Si bora ungejikalia single tu ujinunulie zako matoi basi. Ila wanawake wa Afrika sijui nani alituloga kuwa ni lazima tuolewe, lakini yani mtu anaweza beba hata kichaa wa barabarani ili mradi tu avae pete mkononi aseme mume wangu, mume wangu 100 times a day, million dollar type of wedding rolling ama. Ndicho alichokiandika Mange kwenye ukurasa wake wa Instagram akitia neno kwenye ndoa ambayo ameifunga mwanamama Zari the Boss Lady na Shakib, ndoa ambayo imewashtua wengi sana kwa sababu wengi hawakuamini kama mapenzi ya Zari the Boss Lady na Shakib yako serious namna hii na kwamba angefika huko. Of course wengi waliamini Zari amekuwa na huyu jamaa kwa ajili ya kumrusha roho Diamond Platnumz, lakini Zari ameweza kuwa prove what wrong na hiki ndicho kilichotokea. Harusi ya Zari the Boss Lady imehudhuriwa na watu mbalimbali wa familia yake na of course wote yeye Zari na jamaa yake ni Waganda, so mambo yamekuwa rahisi sana. Lakini pia msichokifahamu, ndoa imefanyika huko huko South Africa. Swali la kujiuliza, je, kuanzia hivi sasa Zari ataishi hapo nyumbani kwake anapoishi na watoto wake na Shakib ama itakuwaje? Yote tunaendelea kuyasubiria, tutaweza kujua kadri muda unavyokwenda, kwa sababu yatakuwa wazi tu na dunia haina siri, so chochote kile kinawezekana. Sijajua kitakwenda kutokea nini kwa hivi sasa, lakini nakuhakikishia tu mpenzi mtizamaji, nitakapojua kuna jipya lolote mie kwa haraka sana nitarudi hapa kuja kukujuza pia wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment, tafadhali pia share na wengine waje kujumuika hapa kwa pamoja myajue mengi. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema na kwa heri.